Hakika ni afadhali uzee kuliko uzembe. Uzee gani huo? Usiniulize mimi, mtembelee Mwijonge. Wahenga walisemaga methali nyingi zisizo na zilizo na gingi, kwa lengo la kuyasema mengi kwenye jamii isiyo na wingi. Ati aliyetangulia katangulia, ajaye akazane. Ni lugha iliyojawa na busara nyingi, ijapo haikueleza ni mwendo gani utumike. Haikupita muda sana, mara wakageuka na kuyasaliti maneno yao kwa kutuambia polepole ndiyo mwendo, huku wakiendelea kutufariji kwa kusema haba na haba hujaza kibaba. Kwa zama zao huenda walikuwa sahihi kuyarudia matapishi walioamua kwa hiari kuyatoa kinywani. Kibaya ni kwamba kamwe hawakuweka wazi juu ya ukweli wa aina na ujazo wa kibaba hicho. Ndugu yangu, na kuhusia, tafadhali ukipendwa pendeka. Baada ya kutumia muda mwingi kuishughulisha akili kwa kufikiri iliyojawa na maarifa pamoja na uzoefu, japo si sifa, kwani sijapanga kusubiri kusikia mazuri yangu yasemwe kutoka kwa mtu anayetumia muda wake mwingi kujikita katika kuchunguza na kuandika mabaya yangu tu. Lakini kamwe mambo hayo hayatanizuia kukwambia, kwani ni afadhali niyaseme yanitoke moyoni kuliko kuweka ya nini iliyo sirini wakati si gani. Na kushangaa sana wewe kijana unayejisifu kuwa wa maana huku ukiuacha mchana kwa kufanya ya kubana, wakati huna na hujawahi kumiliki hata spana. Tabia yako kumba hujaianza leo, tangu ukiwa mchanga ulianza kumbakumba. Tatizo uchaguagi karanga, hata mbichi unakumba. Tena akijitokeza hata kifaranga, wewe bado akikumba. Eti wajisema kuwa chachu inaliwa kwa chumvi. Msukuma si Mchaga, wote hao ushakumba. Wakuzaa wakutaga, ndugu yangu unakumba. Boga na ile baga, vyote hivyo wavikumba. Rafiki, naomba nikueleze kabla hata sijayasema yote, hasa yale usiyopenda kusikia. Sikia nikudokeze rafiki, hiyo ni mbaya tabia. Siwezi puliza zeze kwa kuzifariji ngoma za masikio yako, huku nikiijaza akilini iliyo haramu kwako. Leo kwa kinywa ninakwambia, jaribu kuzingatia hata kama ndani unaumia, kwani wataka kukupoteza kwa gonjwa la kutisha. Kuna walioathirika, chunga usije kumba, kwa nyama wanavutia na shepu isiyo na kamba. Ndugu yangu, tafadhali makinika, watakuja kukubamba. Ulitumia nguvu kubwa kumleta kando yako, na kwake hukuwa jibwa mazuri kumwahidia, wala hakukuhofia kwa uzuri wa wosia wako ambao unapenda kuutumia kama fimbo kuwapiga wasichana, huku ukijifanya unajua hali ya kuwa hujui. Ningeweza kusubiri ifike siku ambayo wewe mwenyewe utakuja kujua kama hujui, lakini kwa upendo wangu na fadhila, leo nimeamua nikufumbue akili yako. Taratibu akajongea penzini kukimbilia, kama ndege kitanzini penzini akaingia. Siku hazikuwa nyingi chumbani ukamwingiza, na mkala vyote vya nini dimbwini mkazamia. Kwa ujanja wa sungula ukaibadili sura, tena siku hazikuwa nyingi kwenye shimo la mapenzi mwenza wako ukamuacha. Rafiki yangu, ukipendwa pendeka. Mpendwa rafiki, siishi kukushangaa kwa mtazamo potofu na duni ulionao, na nitaendelea kukustajabia kama hautayashika haya na kubadili mfumo wa imani yako kwenye ufanyaji wa mambo, na kufananisha na mwajiri anayetumia nguvu kubwa kupambania dhiki yake na kusahau ya wafanyakazi wake. Unajisifu kwa swaga mfu, kisa unaifanya ngumu kuwa tifu na nyekundu kuwa sufu mfano wa tishu. Napenda kukuambia rafiki, ukipendwa pendeka. Siku zote mapenzi ni hisia, na upendo wa moyo huanzia pale hisia zinapoishia na hukoma mara tu uhai unapokatika. Mtu hakupendi kwa kitu, vitu wala dhiki, bali hukupenda kutokana na mihemko na miisho ya hisia zake. Kamwe usitumie nguvu kubwa kumfanya mwanamke akupende, bali tumia akili nyingi kumfanya akuhisi, yani awe na hisia na wewe. Ijapo sio kila hisi ni hisia, maana zingine ni za kujutia. Kati ya maneno niliyoambiwa na kusikia yanayohusu mapenzi ni juu ya ugumu wa kumpata akupendaye. Lakini hapana, hapana, nasema hapana. Tena kwa sauti nasema hapana. Siku hizi kazi sio kumpata akupendaye, kwa sababu wapo wengi tu wanaokupenda lakini unawakalia kimya na kuwaoneshea jeuri. Kazi kubwa kwa sasa ni kumfanya unayempenda wewe akupende kama wewe unavyompenda, na sio kumpata anayekupenda wewe. Haya mapenzi bwana ni kama utani vile. Eti wakati unapoteza vocha na muda wako kumtumia mpenzi wako, na yeye anatumia vocha hiyo hiyo kumpigia na kuchati na mpenzi wake ambaye kwa bahati mbaya wala hata sio wewe. Kibaya zaidi ni kwamba mpenzi unayemlilia ili akuelewe, lakini anakukaushia, na yeye kuna sehemu analialia kama wewe pasipo kupata msaada. Kilicho chema na cha busara ni kwamba wewe ukipendwa jaribu kupendeka. Ndugu yangu nakuhusia, ukipendwa pendeka. Kwa nini upoteze muda na nguvu ambazo pengine huhusisha hadi matumizi ya pesa kumfanya asiyekupenda akupende, hali ya kuwa wapo wadada wengi wanaokupenda sana?
Na tena kwa dhati, halafu wewe hauwapendi. Ingelikuwa ni mimi ndio wewe, ningeachana haraka na asiyenipenda na kuuelekeza moyo wangu kumuhisi na kumpenda anayenipenda. Jaribu kufikiria ni wangapi wanaokupenda, wanaohangaika kila siku kukutumia SMS za salamu pasipo mafanikio. Kama ilivyo ada kuwa mapenzi hayalazimishwi, kadhalika mapenzi hayahitaji nguvu kubwa. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, na kuaga kwa kusema kuwa siku zote pema usijapopema, ukipema sio pema tena. Na ni afadhali usipende au kupendwa na mtu yeyote kuliko kumpenda mtu anayempenda mtu mwingine ambaye sio wewe. Kama semi hizi zitakuchanganya, basi usisite kunitafuta kwa simu yangu ambayo ni 0767 041930. Hii ni kwa WhatsApp tu, na kwa wale wa mawasiliano ya kawaida pia usisite kunitafuta kwa 0675 285522. Sio mwingine ni mimi yule yule Mwalimu Hulia Nchuchu Elias kutoka Nchuchu Online TV. Kwa makala zingine nyingi zinazohusu mada mbalimbali, endelea kuitegea sikio chaneli hii ya Nchuchu Online TV. Barikiwa.